Ajitambulishe ni nani, atatuambia pia naye anaelewa nini kuhusiana na neno karma. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Sasa unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Eliudi Edison alimaarufu wananiita mtoto wa Sena Lana, Msafi Boy Classic Zedoni.
Mtoto asiye na laana.
Msafi Boy Classic Zedoni.
Nakubali. Unapiga mishe gani mjini mwanangu?
Mimi hapa napiga mishe mbalimbali, huwa napiga kazi kama hizi za chinga, kutembeza machupa ya makontena, utengenezaji wa sabuni kama hivyo batiki ya ndo.
Okay, makontena kama hivi, maplastiki haya. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini unaionaje, inakupeleka?
Mimi nanipeleka kwa sababu nikiangalia nikotoka kule mpaka hapa, mimi naona inanipeleka fresh kabisa.
Au sio? Na ulipo. True story. True story. Sasa nafikiri kwenye maisha yako ushasikia neno karma.
Kalma inaweza kuwa si neno geni, japo bado sijawahi kupata ufumbuzi zaidi nikaelewa nini maana ya talma au ndo ya kalma ya.
Karma, karma. Au nikupe mfano. Ulisha kumfanyia mtu kitu kibaya? Wewe ukasema huyu hapa pale nimezingua, nimemzingua. Na wewe ushafanyia kitu kibaya?
Yeah, of course shawahi kufanyiwa.
Kile kibaya ulichomfanyia yule mwenzako kisha kurudia kwa vile vile ulivyomfanyia yeye?
Hapana, haijawahi.
Okay.
Yeah.
Basi karma ni nini?
Kalma asiwezi kueleza kivile kwa sababu kalama najua kwamba ni kitu ambacho mtu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwamba labda mfano kama kalama ya uimbaji, kalama ya uhubiri, ya kama hivyo.
Kalama? Okay. Mbali na issue zako hizi kwenye mambo ya burudani unapenda nini?
Kwenye burudani kwanza mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji.
Ni mwimbaji lakini napenda sana kudansi.
Twende kazi kidogo mwanangu, akapela tu. Yeah.
Ya, kwa hiyo napendea sana huduma ya uimbaji.
Tupe kidogo sasa.
Ya mfano huwa naimbaga mimi gospel.
Umo umo.
Okay. Umeniita Baba, nikaitika, ukanionesha makuu. Nyota yako yaniangaza, nuru yako yanimulika siku zote.
Nyimbo inaitwaje?
Hii ni nyimbo inasema mwangaza wa Yesu Kristo.
Mwangaza wa Yesu Kristo.
Yeah.
Unajaribu kumpromote Yesu Kristo kupitia nyimbo, si ndio?
Yeah.
Mwanangu umetisha sana.
Nomo.
Wape shout washikaji zako.
Mi nasema kwamba nao wajaribu of course kutumia vipaji vyao, lakini pia niseme kwamba kujaribu si kushindwa, lakini pia ninawakaribisha popote pale ambapo wanaweza kanihitaji. Napatikana Dodoma Chang'ombe, Chang'ombe kati pale Mabala FPCT. Of course wakihitaji huduma yangu mimi niko fresh, tunaweza tukashirikiana na tukasonga mbele kwenye huduma ya uimbaji.
Au sio? Umesikia, kama mtaka huduma yake especially ya kiroho, mshikaji huyu hapa anampromote Jesus kupitia nyimbo zake. Yeye amesema karma, tuachie sisi kwenye comment tutajua nini maana yake. Mimi naitwa Tiger Lufa, it's I told you before, niko Central Zone, behind the camera ni official. We do what we doing, my man. We out here.